Watamwita namna gani yeye wasiyemwamini? Na watamwamini namna gani yeye wasiyemsikia? Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Ni kipindi cha ujumbe kwa wote. Usikubali kupitwa, kwani tuna ujumbe kwa ajili yako.
Tunakusifu Mungu wetu, tunakupenda Bwana. Tunakusifu Mungu wetu, tunakupenda Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, wa kuheshimiwa na kupokea utukufu, maana umetamalaki dunia yote, na kwamba ndiwe muumbaji wa vitu vyote. Tunakusifu, tunakusifu Mungu wetu, tunakupenda, tunakupenda Bwana, tunakusifu, tunakusifu Mungu wetu, tunakupenda, tunakupenda Bwana. Baba Mungu, kweli wewe ni wa ajabu, kwa jinsi ulivyoupenda ulimwengu, ukamtoa mwana wako wa pekee Yesu, ili aje atukomboe wanadamu wote. Umeondoa dhambi zetu, umeondoa huzuni zetu, umeondoa laana zetu, umeondoa masikitiko yetu. Yesu, umeondoa dhambi zetu, umeondoa huzuni zetu, umeondoa laana zetu, umeondoa masikitiko yetu. Umeondoa dhambi zetu, umeondoa huzuni zetu, umeondoa laana zetu, umeondoa masikitiko yetu. Kilele cha uumbaji wako Baba Mungu, umetuumba wanadamu kwa sura yako, ukatutofautisha na wanyama. Twatembea twapendeza Baba, sifa ni kwako. Tunakusifu Mungu wetu, tunakupenda, tunakupenda Bwana. Tunakusifu, tunakusifu Mungu wetu, tunakupenda, tunakupenda Bwana.
Habari za usiku, habari za kuamka mpendwa. Tunamshukuru Mungu ambaye ametufikisha kwa Alhamisi tarehe 3 Juni mwaka wa 2026, ambao tunashukuru Mungu ambaye ametufikisha kwa mwezi wa Juni. Tumemaliza mwezi wa Mei uliokuwa na magumu mengi mno. Bwana sifiwe. Nimekaribishwa kuja kukulisha. Ni kipindi muhimu sana ambacho kinachukua shabaha ya kituo hiki cha Radio Sauti ya Injili, ujumbe kwa wote. Naitwa mtumwa wa Yesu, Mchungaji Ezra Kasereka Makoma. Sehemu ya pili huko fundi wa mitambo Richard ambaye alikuwa nasi tangu alfajiri na tangu usiku jana, atuletee wimbo wa pili. Najua msikilizaji utaupenda, ni huu unaosema, e mwenzangu fahamu sasa ni mwisho kwa maneno yote. Burudika.
Ewe mwenzangu fahamu, sasa ni mwisho, sasa ni mwisho wa maneno yote yaliyotabiriwa na manabii yametimia. Sasa ni mwisho wa maneno yote yaliyotabiriwa na manabii yametimia. Sasa ni mwisho wa maneno yote. Tabu na mateso vimetupata sisi, tumefananishwa na wana wa Israeli. Tabu na mateso vimetupata sisi, tumefananishwa na wana wa Israeli. Tumeteswa na vita vya uvamizi, tumelia sana. Tauni kuwaua watu wengi, twakosa tufanyeje? Tumeteswa na vita vya uvamizi, tumelia sana. Tauni kuwaua watu wengi, twakosa tufanyeje? Siku za leo ulimwengu mzima tumevamiwa na magonjwa yasiyokuwa kawaida. Siku za leo ulimwengu mzima tumevamiwa na magonjwa yasiyokuwa kawaida. Watu wamefariki, watu wamefariki, tumepoteza watu wengi, twakosa tufanyeje? Watu wamefariki, watu wamefariki, tumepoteza watu wengi, twakosa tufanyeje?
Wakristo tungekumbuka siku Yesu akatokea Solomono usiku usiku. Wakristo tungekumbuka siku Yesu akatokea Solomono usiku usiku.
Akamwambia, nimesikia maneno uliyoomba na nimejichagulia pahali hapa. Akamwambia, nimesikia maneno uliyoomba na nimejichagulia pahali hapa.
Nimejichagulia pahali hapa kuwa nyumba ya zabihu. Nimejichagulia pahali hapa kuwa nyumba ya zabihu.
Zabihu ya kumupendeza Mungu, zabihu ya kumupendeza Simba wa Yuda, zabihu ya kumupendeza Mungu, he, he. Zabihu ya kumupendeza Simba wa Yuda. Nikifunga mbingu isiwe mvua, Oh, tena mimi tena nikiamuru nzige kula nchi. Oh, nikifunga mimi Nikifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nikiamuru nzige kula nchi, au nikituma mimi au nikituma tauni tauni katikati yao, katikati ya watu wangu, au nikituma nikituma tauni tauni katikati ya watu wangu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Na kuomba na kutafuta uso wangu,
Na kuziacha njia zao mbaya,
basi nikasikia toka mbingu,
na kuziacha njia zao mbaya, na kusamehe dhambi zao, na kuponyesha nchi yao, na kusamehe dhambi zao, na kuponyesha nchi yao. Shukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema sana kabisa. Shukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema sana kabisa. Ametuvukisha bahari mkubwa, ni mwema sana, ni mwema, ni mwema kabisa. Ametuvukisha bahari mkubwa, ni mwema sana, ni mwema, ni mwema kabisa. Kama umeona mkono wa Bwana ukitenda kwako, simama ujiunge nasi kwa kumshukuru Mungu.
Ukitenda kwako, Imba mara tena, yeye ni mwema, yeye ni mwema.
Yeye ni mwema, habadiliki kamwe.
Imba, Habadiliki kamwe.
Yeye ni mwema, aishi milele.
Aishi milele. Yeye ni mwema, habadiliki kamwe.
Yeye ni mwema, Kamwe.
Yeye abaki, abaki.
Yeye ni mwema, aishi milele. Sote tunamtangaza ni mwema, aishi siku zote.
Watu wote watangaza yeye ni mwema.
Sote tunamtangaza ni mwema, aishi siku zote.
Vijana wanatangaza yeye ni mwema.
Sote tunamtangaza ni mwema, aishi siku zote.
Watu wote watangaza yeye ni mwema. Ni mwema, aishi milele. Nasema tuimbe,
Tunamtangaza siku zote.
Tunamtangaza yeye. Atabaki kuwa Mungu milele milele.
Sote tunamtangaza aishi siku zote.
Ni mwema, Hata kuzimu wanatangaza kwa kweli yeye ni mwema, ni mwema,
Tunamtangaza aishi siku zote.
Asanteni wasanii wazuri. Natumaini kuwa nyimbo hizo mbili zimeamsha msikilizaji wetu, sababu ni alfajiri, eh? Watu wengi wanakuwa wangali wanangoroma ngoroma katika usingizi, lakini wimbo ni ngoma imekuamsha natumaini, na ndio maana nakusihi ushike Biblia yako, uwe na kalamu na buku lako. Tunataka kulishwa mfupa wa neno, na furaha yako na furaha yangu. Nafurahi kukujulisha kuwa tunakuwa na Askofu Dr. William Benjamin. Najua watu wengi wamempenda kweli, ni amejiandaa vizuri kwa chakula cha alfajiri hii. Baba Askofu Dr. William, karibu.
Hebu tuongeze makofi kwa Yesu mengi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Amen. Fungua pale Danieli sura ya 3. Nataka kuhubiri kitabu cha Danieli sura ya 3, sura nzima nitahubiri kutoka hapo. Nebukadreza mfalme alifanya sanamu kubwa, sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa dhiraa 20 na upana wake 60. Hizi ni mita. Urefu wake ulikuwa mita 28 na upana wake ulikuwa mita 3. Sasa naomba turuke hapo. Basi baadhi ya Wakalidayo wakakaribia Wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi, wakajibu wakawaambia mfalme Nebukadreza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na za namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuabudu sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto iwakayo. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawakuitumikia miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Naomba nikome hapo kwanza. Katika sura hii ya kitabu cha Danieli cha 3, nataka kuhubiri neno kumtumikia Mungu. Hebu mwambie jirani yako kumtumikia Mungu. Nataka niseme hivi kwamba kuna maneno makubwa twaweza kuyaona matatu. Moja, kutumika; la pili, kuabudu; la tatu, kusujudu. Lakini kichwa cha somo au cha mahubiri ni kumtumikia Mungu. Lakini maneno yaliyoko kutumika, abudu, sujudu yamejirudia zaidi ya 14. Maneno hayo tu kwenye hii sura zaidi ya 14 yamejirudia: tumika, abudu, sujudu. Lakini kichwa nimekipa kumtumikia Mungu. Mfalme huyu wa Babeli, Nebukadneza, aliamua kutengeneza sanamu kubwa sana ya dhahabu tupu. Sanamu hiyo ilikuwa kubwa sana, mita 28 urefu na upana mita 3. Wajenzi, mafundi wanajua hizo mita. Lakini ninachotaka kusema, ile sanamu ilikuwa kubwa sana, dhahabu hiyo, hata majambazi kuiba ingekuwa kazi sana, ingekuwa shughuli. Make dhahabu kwa ukubwa huo, uzito wake, sijui vipimo vyake vingekuwaje. Akalitengeneza. Nafikiri Nebukadneza alitaka kuwashawishi watu waone kwamba kitu watakachokiabudu na kukitumikia na kukisujudia si kitu cha ovyo, ni Mungu wa thamani, ni Mungu wa gharama. Akatangaza kwamba filimbi zitakapopigwa na ngoma na vinanda na kila aina ya vitu zitakapopigwa, watu wote waanguke. Sikiliza, watu wote watakaposikia filimbi zimepigwa watafanya mambo matatu: wataiabudu ile sanamu, wataitumikia, wataisujudia. Mambo matatu watafanya. Na mfalme huyu aliamua kuchukua vile vitu anavyofanyiwa Mungu wa mbinguni, kuabudu, kusujudu na kutumikiwa. Kwa hiyo taarifa zikafika mahala pote. Nebukadneza wakati huu alikuwa anatawala dunia nzima. Kwa hiyo kote taarifa zikafika kwamba watu wote wataabudu ile sanamu watakaposikia filimbi na kila kitu kilipopigwa. Kwa filimbi zikapigwa, vinanda na kila kitu vilivyokuwa vimewekwa vikapigwa. Na baada ya kupigwa, basi watu wote walitumika, waliabudu, wote walisujudu. Mambo matatu. Na mambo haya ndiyo ambayo Mungu anafanyiwa. Amri ya kwanza ya Mungu ni usiwe na Mungu mwingine yeyote. Usimtumikie, usimwabudu, usimsujudie Mungu mwingine ila yeye peke yake, kwa kuwa yeye ana wivu. Nataka nikuambie, mimi ni msomaji wa Biblia, pia nimeenda katika masomo ya shule ya Biblia za chini na za juu kiasi fulani. Hakuna tamko na katazo kubwa katika Biblia kama katazo la usiwe na Mungu mwingine yoyote. Usimwabudu, usimtumikie, usimsujudie.
ila mimi Mungu. Hilo ndilo katazo kubwa sana. Hiyo ndio dhambi kubwa kuliko dhambi zote zilizoko. Ndizo dhambi kubwa mno. Unanisikia ninachosema? Nasema ndiyo dhambi kubwa ya kutisha, kuabudu Mungu mwingine ila yeye, kwamba huyu Mungu ndiye amestahili kuabudiwa, amestahili kutumikiwa, amestahili kusujudiwa, amestahili. Unachelewa kuja kanisani, unafika ibada, utakuwa umemisi ibada ya kumwabudu. Chochote kinachochukua nafasi yako mahali pa Mungu anafanyika Mungu. Nataka nikuambie, kuishi kwako leo duniani jinsi ulivyo, kule tu kwamba upo, unatembea, unapumua, unaishi. Nataka nikuambie sababu kubwa ya kwanza na ya muhimu ni ili umwabudu, ni ili umtumikie, ni ili umsujudie. Nirudie tena, sababu ya wewe kupumua, pumzi na kutoka, hakuna mwenye mamlaka juu ya pumzi hiyo. Si mume wako, si mke wako, si baba mkwe, si mjomba, si mtu yoyote, si mfalume yeyote, si rais yeyote, si mkuu yeyote. Amekuruhusu hiyo pumzi na pampu, sababu ni ili umtumikie, ni ili umwabudu, ni ili umsujudie. Hajakuachia hiyo ili ujenge, no. Hajakuachia hiyo ili uende Ulaya, no. Hajakuachia hayo ili ufanye shughuli zako. Kuna watu wanasema wako busy, hawako tayari kumtumikia Mungu. Nisikilize, amekuachia uhai huo kwa makusudi umwabudu, umtumikie, umsujudie. Ndicho kitu cha kwanza kabisa. Ndio maana akitaka kuondoa uhai haulizi mtu, haulizi baba, haulizi mama. Kuna watu wanasema nimeokoka, baba amenikataza. Nisikilize, nataka nikuhubiri injili ya kweli itakuweka huru. Hakuna mwanaume, hakuna baba, hakuna mama, hakuna mtu. Nasema hakuna mtu, hakuna Mungu mwingine aliye na mamlaka ya uhai wako. Ameuweka ndani yako upate kumwabudu, upate kumtumikia, upate kumsujudia. Biashara hiyo ikiisha, unapaswa kuondoka. Nisikilize, kwa mtazamo wangu na kwa msimamo wangu wa kuifahamu kweli itakuweka huru, kwamba mtu anaishi amtumikie Mungu, na huduma ikiisha unapaswa kuondoka. Manake unapaswa kufa kama huduma yako imekwisha. Maana hukuwekwa hapa kwa kusudi lolote. Alikuumba, alikuweka hapa duniani upate kumtumikia, upate kumwabudu, upate kumsujudia. Ukishafanya hayo ndipo mengine yafanyike. Lakini tunatangulia kufanya mengine, tunasema niko busy, sina nafasi ya kumtumikia, sina nafasi ya kumwabudu, sina nafasi ya kumsujudia, niko busy. Uko busy na nani? Mungu yupi? Mwenye mamlaka yupi? Nataka nikwambie, ninamhubiri Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, na aliyekuumba wewe amekuumba unapendeza ni kwa utukufu wake, amekuumba unatembea ni kwa utukufu wake. Anataka umwabudu, anataka umtumikie, anataka umsujudie, si mwingine yeyote. Usimpe wivu Mungu. Ukishafanya jambo la kwanza hilo, ndipo fanya ya kwako, ndipo fanya shughuli zako, ndipo nenda jenga, fanya vitu vingine vyovyote. Nina ujasiri wa kusema haya, ninafahamu 100% ya kwamba mwenye mamlaka juu ya mwanadamu ni Mungu, na si mwanadamu tu, lakini juu ya sayari zote zilizoko, juu ya nyota zote zilizoko, juu ya sayari ya dunia iliyopo, Mungu ndiye mwenye mamlaka nazo, ndiye aliyeziweka, ndiye anayeweza kuzitoa, ndiye anayeweza kuzibadilisha. Nataka nikwambie, kuna watu leo ungekuwa kaburini, lakini Mungu amekupa nafasi ya pili ili upate kumtumikia, upate kumwabudu, upate kumtumikia na kumsujudia. Sababu yako ya kuishi si daktari yeyote, si mtu yeyote.
Ni yule ambaye anazo funguo za mauti na kuzimu ziko mikononi mwake, naye si mwingine ni Yesu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Anazo funguo za mauti na kuzimu ziko mikononi mwake. Akitaka uishi utaishi, akisema basi ni basi. Hakuna wa kupinga, hakuna kukata rufaa, hakuna yeyote. Ninahubiri kumtumikia Mungu kwamba lazima tumtumikie Mungu, na sibembelezi kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni lazima, maadamu upo ni lazima. Nasema ni lazima, lazima abudiwe, lazima sujudiwe. Shadraka na Meshaki na Abednego, panda zilizopigwa na filimbi zilizopigwa, walitazama juu. Wafalme walikuwa na mamlaka, hakukuweko na demokrasi. Anachosema mfalme ni bunge limesema, ni sheria imesema na kila kitu. Niliwahi kusimuliwa zamani wafalme kule kwetu katika koo zetu, mfalme akifa anachagua nyumba fulani, anamchagua kijana mzuri mtanashati, halafu na ng'ombe. Wakati mfalme anazikwa, na yeye yule mtu naye anazikwa huko, anakwenda na mfalme. Na baada ya kuzikwa, ile familia inamwendea mfalme kutoa shukurani kwamba ulituchagua katika ufalme wako wote kumtoa mtoto wetu afe pamoja nao, na hakuna shtaka, hakuna nini, mfalme amesema. Lakini Shadraka na Meshaki na Abednego, vijana hawa ambao walichukuliwa kutoka Israeli wakiwa watumwa, wamefika katika nchi ya Babeli, hawakumwacha Mungu wao. Hawakusema Mungu alikuwa wapi wakati tunatekwa? Kama Mungu yupo, kwa nini akaruhusu nikatekwa? Watu wengine wanapopitia majaribu na mateso na shida na changamoto, wanasema Mungu hayupo, hasikii. Nataka nikuambie Mungu yupo milele. Changamoto zako zipo hazipo, Mungu yupo milele na anadumu wa kuaminiwa. Tusipoamini anadumu wa kuaminiwa. Yeye ni wa kuaminiwa, yupo, yupo, na hapa yupo leo, na leo ataonekana, amenithibitishia, ataokoa wengi, ataponya wengi, atatenda maajabu. Maana yeye ni roho, mbingu na nchi zimemjaa yeye, na dunia ni mahali pake pa kuweka miguu. Mungu wetu ni roho, na hapa yupo, anataka tumikiwe, anataka abudiwe, anataka sujudiwe. Shadraka na Meshaki wakaangalia juu, wakati wengine wanaanguka wanasujudu. Mfalme alichotaka, alitaka mambo matatu yafanyike: kutumika na kuabudu na kusujudu ni kukamilisha ibada. Kutumika kwa mfano tu watumishi. Kila muamini wa kanisa si tu kuja kanisani atafute kitu cha kutumika nacho. Njoo hapa kanisani, ukiulizwa unafanya nini, usijikune kichwa, uende direct, mimi nafanya hiki. Lakini nikukumbushe kingine cha kutumika. Tumesema kila muamini alete mtu kwa Yesu. Biblia inasema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Lakini sasa pia hapa tumeweka utaratibu kwamba kila muamini, na hili ni agizo, nasema hili ni agizo la kila muamini kuleta mtu kwa Yesu. Na mimi nataka nikwambie nina usongo wa kumtumikia Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa gharama yoyote. Nasema kwa gharama yoyote. Nina wivu wa Mungu, ninataka injili ihubiriwe, nataka ulimwengu uokolewe, nataka tumnyang'anye watu wengi kutoka kwa shetani waelekee mbinguni badala ya kuelekea motoni. Shadraka na Meshaki hawakuanguka chini, wamesimama kijasiri, tena hawatetemeki, hawaogopi. Habari zikafika kwa mfalme, wakamwambia mfalme, kuna vijana, tena sio wazee basi, hatuseme kwamba ni wazee, ni vijana, baya zaidi tena wageni, wamekataa kuitii agizo lako la kuiabudu sanamu. Mfalme akasema waletwe. Walipofika mbele za mfalme kwa ajili ya kuokoa wakati, mfalme akawauliza, Shadraka na Meshaki na Abednego, eti ninyi mmekataa, lakini nawapa nafasi ya pili. Naye akafanya kama Mungu anavyofanya. Unajua Mungu hamhukumu mtu mara moja. Mungu akiona mabaya yanakujia au hukumu inakujia au utaondoka utapotea, anatuma kwanza ujumbe, kama ambavyo leo amenituma nikwambie ya kwamba wa kumtumikia ni Mungu, wa kumsujudia ni Mungu, wa kumwabudu ni Mungu. Nimetumwa. Mungu huwa anatuma, anampa mtu nafasi ya pili, anampa mtu second chance.
Naye mfalme akasema, ninawapa nafasi ya pili. Mkisikia panda na filimbi zikipigwa, anguka muabudu. Na kama mtafanya hivyo, mtatupwa saa hiyo hiyo kwenye tanuru linalowaka moto, na tuone ni Mungu yupi atawaokoa. Hakuna anayeokoa, ni mmoja tu, Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Mwokozi ni mmoja, ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ndiye aliyetumwa auokoe ulimwengu. Akasema tuone Mungu atakayewaokoa. Wale vijana walijibu hivi, mstari wa 16, sura hiyo ya 3 mstari wa 16. Kumbuka ninazungumza kumtumikia Mungu. Biblia inasema ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu, wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia. Mungu gani jamani? Tunayemtumikia. Iko faida ya kumtumikia Mungu mbali na kwenda mbinguni, lakini ziko faida hapa duniani. Ukimtumikia Mungu, Mungu atakuokoa na mabaya, atakuponya saa mbaya, atakuponya mbele za Nebukadneza, atakuponya utakapofika kwenye mambo yamebanana, kama una Mungu unayemtumikia, kama usali tu. Wakasema Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru lile liwakalo moto, naye atatuokoa na mkono wako. Wakamwambia mfalme aweza kutuokoa. Statement hiyo nimeipenda sana. Wakamwambia kwa ujasiri, wakasema yule Mungu tunayemtumikia, yule Mungu tunayemwabudu, yule Mungu aweza kutuokoa na tanuru. Wakamtangulia wakasema aweza kutuokoa na tanuru, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili pia aweza kutuokoa na mkono wako mfalme, aweza Mungu tunayemtumikia. Lakini kiendelea kusoma, Biblia inasema wale vijana walimalizia na usemi huu, wakasema hata hivyo, hata hivyo, yani hata sipotuokoa hatuko tayari kuabudu. Walijitolea muhanga. Niseme hivi, kumtumikia Mungu na kujitoa kwa Mungu ni kujitolea muhanga. Kwa tafasiri nyepesi, kwamba ukija kwa Yesu ukamwamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima maisha yako uwe umeyatoa muhanga, kwamba lolote lijalo na lije, moto ukija na uje, mfalume akija na aje, chochote kitakachokuja na kije, sitageuka nyuma, nimejitolea muhanga. Ndugu, nataka nikwambie, kama unataka kwenda mbinguni kweli, lazima maisha yako uyatolee muhanga, uyatoe muhanga. Shetani akipiga mbiu, akifanya chochote, unasema nimejitolea muhanga, sitarudi nyuma. Majaribu yakija, unasema majaribu, sitarudi nyuma, niko tayari kwa kuishi ama kwa kufa, niko tayari kukubaliwa au kukataliwa, niko tayari kwa gharama yoyote. Unayatoa maisha yako muhanga, na ukiyatoa maisha yako muhanga na shetani akithibitisha, nataka nikwambie mbingu zitakuwa nyuma yako. Duniani tupo tu, tuko kambini, tuko muda mfupi tu, tuko kwenye kambi, nyumbani kwetu ni mbinguni. Maisha ya kambini yasikusumbue, maisha ya kambini yasikutatize. Unapitia magumu huko kambini, nataka nikwambie ni kwa muda mfupi. Nyumbani kwetu ni mbinguni, kule ambako Biblia inasema na Mungu atachukua kitambaa, atafuta machozi yako yote, atafuta kubezwa, atafuta kuugua, atafuta mateso uliyoyapata duniani na kubezwa. Kuna wengine umekataa hongo kubwa tu ukaikataa, iko siku tafutwa machozi. Wengine ni wasichana warembo wazuri, walitaka uhonge, uhonge mwili wako ukakataa. Nataka nikwambie iko siku utafutwa machozi ya kunyanyaswa kwako, utafutwa machozi ya kunyanyaswa. Wapendwa, kumtumikia Mungu lazima ifike mahala ujitoe muhanga. Mbingu iko pamoja na hilo, moto wa milele pia upo, jehanamu ipo. Injili hizi hazihubiriwi tena, zinahubiriwa tu ni baraka. Nisikilize, kama mhubiri wa kweli itakuweka huru. Nataka nisisitize, moto wa milele upo, jehanamu ipo. Ukimkataa Yesu, ukimkataa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukapenda anasa, ukapenda dunia, ukapenda mteremko, ukapenda fahari ya dunia hii ambayo mimi nahesabu ni kambini, nataka nikwambie moto wa milele upo. Kuna watu wataingia kwenye moto milele, utalia na nani?
Utalia na nani mpendwa? Ninakualika, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, alikufa kwa ajili yako. Njoo umtumikie Yesu, usimtumikie mchungaji Bukuku. Nasema njoo kwa Yesu. Shadraka na Meshaki walikataa. Baada ya kukataa mbele za mfalme, akaongeza tisho la pili, akasema chochea lile tanuru mara saba, ili kwamba waseme mzee samahani, ni mara saba linachochewa, basi tutaenda tuisujudie. Moto uliokuweko ulikuwa unatosha kuua mtu, ulikuwa unatosha. Lakini akasema chochea, chochea mara saba. Wale vijana wanasikia, hawakugeuka, hawakubadili kauli, hawakubadili msimamo, walimkiri Yesu. Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa. Nimesema vitu vya kujitoa mhanga limenigusa sana kama mhubiri wa injili ya kweli itakuweka huru. Ninajua kama mhubiri, baada ya maisha haya, baada ya kutoka kambini hapo unakwenda wapi? Wakati roho yako na mwili wako vinatoka kwenye mwili wako, unaenda wapi? Kama mhubiri wa kweli itakuweka huru, nataka nitangaze kwamba ukifa bila Yesu, iwe kwa kujiua, iwe kwa kujitoa mhanga huko, iwe kwa kuuawa, iwe ya kufanya nini, haijalishi. Na sala zile utakazosaliwa pale kaburini kwamba uwekwe mahala pema peponi, hazina matunda, hazizai chochote, hazisaidii chochote, utakuwa umechelewa. Nataka nikwambie, mtu atakayemkubali Yesu akiwa hai, akaamua kumtumikia akiwa hai, huyo anawekwa peponi na Mungu hata bila kusema awekwe peponi. Hiyo ni kazi ya Yesu, anajua huyo aende wapi na huyo aende wapi. Mahala pa kwenda hapaamuliwi na mwanadamu yeyote, na askofu yeyote, na padri yeyote, na mchungaji yeyote, hapaamuliwi. Kazi ya maaskofu, kazi ya mapadri, kazi ya wachungaji ni kuwahubiria watu wakiwa hai, ni kuwahubiria watu wamwacha shetani waje kwa Yesu, wamtumikie Yesu wakiwa hai. Ndio maana Biblia inasema mkumbuke Muumba wako kabla siku mbaya hazijaja. Mkumbuke Muumba wako kijana, kabla siku mbaya hazijaja. Mungu aliweka mzigo nimtumikie, na namshukuru Mungu, ziko roho nyingi zitakwenda mbinguni kupitia injili hii. Kwa watu watakaoitii injili hii watafika mbinguni. Lakini nimekuwa nikisema katika watu wanaotaka kwenda mbinguni, mimi ninataka niwe namba moja. Sitaki kusema usiniangalie mimi. No, no, no. Mimi nataka niwe namba moja. Hapa sipigi siasa. Mwanasiasa anaweza kahubiri kitu asichoishi nacho, na si wote. Lakini nataka niseme kwa mimi kama mhubiri wa injili, ninachokuhubiri lazima mimi niwe wa kwanza kukifanya. Ndio maana ninahubiri kutumika, ninatumika. Nimalizie kwa kusema kilichotokea, mfalme alifanya nini? Wale vijana baada ya kusimama na kutokubadili kauli na msimamo wao, aliagiza mashujaa wake wawakamate wale Shadraka na Meshaki na Abednego. Wakawakamata wale vijana, wakawafunga. Hata walikuwa wapigi vita, hata wangeliwasukumia tu kwamba simama hapo tukusukumie, wewe walikuwa tayari. Lakini wakawafunga, wakawachukua, wakawapeleka. Na kwa kuwa moto ulikuwa umeongezwa sana, wakawakamata moja mbili, ile kusogea kuwatupa wale vijana, wakatupa kwenye moto. Watupaji ule moto ulikuwa moto wa kuotea mbali. Ule moto ukasema, ninyi hamna nguvu kama watu hawa. Moto ukawamalizia pale, wakafa wote waliotupa wale vijana kule ndani. Wale vijana walipotumbukia kule ndani, Biblia inasema ya kwamba mtu wa nne akajitokeza ndani yao. Nisikilize, ukisimama na Yesu iko saa anajitokeza. Leo unapitia mateso, unapitia magonjwa, unapitia mambo hata hayaondoki, yako pale pale, yanakuwa kama yanaongezeka. Nataka nikwambie, Yesu ninayemhubiri ni mwaminifu. Saa ya mwisho wakati wametupa kwenye moto, Yesu akaingia naye, akafika pale ndani. Biblia inasema wale vijana wakaanza kutembea kwenye moto, wakatembea na Yesu yuko katikati yao, wakatembea na Mungu yuko katikati yao. Maana Mungu anasema ya kwamba upitapo kwenye moto nitakuwa katikati yako, upitapo kwenye maji mengi hayatakugharikisha. Iko saa ya kupita kwenye moto, iko saa ya kupita kwenye maji mengi, iko saa ya kupita kwenye mafuriko. Lakini nataka nikwambie hakuna nguvu Yoyote inakuweza ukiwa na Yesu, ukimtumikia Yesu, ukimsujudia Yesu, ukimwabudu Yesu. Nataka nikwambie iko saa ya kuokoka. Yesu aliingilia kati nguvu ya moto, sheria ya moto, kanuni ya moto. Yesu akaigeuza akasema, moto nilikuumba kuangamiza na kuteketeza na kuchoma, lakini kwa ajili ya watu hawa na kugeuza uwe kiburudisho. Kwa hiyo wakatembea, wanasikia kuburudika, wanatembea. Yote yanawezekana ukiwa na Yesu. Yote yanawezekana ukiwa na Yesu. Yote yanawezekana Yesu akiwepo, mwenye funguo za mauti na kuzimu. Nafikiri alikuwa anamuonyesha Shadraka na Meshaki na Abednego kwamba ninazo funguo, ndio hizi hapa, ndio maana moto haukuwateketeza. Nataka nikwambie iko fahari ukimtumikia Mungu, iko fahari ukimwabudu Mungu, iko fahari ukimsujudia Mungu. Nataka nikwambie cha kujivunia, nachoweza kujivunia, Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu kuwa Bwana, hiyo ni fahari. Kuna watu wanaona fahari kuwa na nyumba, wengine kuwa na cheo, wengine kuwa na magari. Ni sawa, sio vibaya vitu hivyo, lakini nataka nikwambie, komesha. La muhimu sana, Yesu katika maisha yako, Yesu katika maisha yako. Yeye ni wa kwanza, yeye ni wa mwisho, yeye ni Alfa, yeye ni Omega. Ukiwa naye umeshinda, ukiwa naye umeshinda. Ninakuhubiria, mtumikia huyo, mtumikia huyo, atakuokoa. Ukimnyanyapaa kumtumikia, ukapiga chenga, utakutana naye. Iko saa ya kukutana naye. Wakati pumzi yako inatoka, hiyo ndio saa ya kukutana na mwanaume Yesu. Utajua alikuwa kweli mwanaume. Leo tunawahubiri watu wanapiga chenga namna hii, wanafanya namna hii, hawajui wanachokisema, hawana akili, hawajasoma. Nataka nikwambie, iko siku utakutana na mwanaume anaitwa Yesu. Iko siku utatambua. Ndio maana Biblia inasema kila goti, sio magoti ya waliookoka, no, kila goti lolote, maadamu una magoti, kama una magoti, iko siku kama umeshindwa leo kumsujudia, umeshindwa kumtumikia, umeshindwa kumwabudu, iko siku utapiga goti mbele zake, na kila ulimi utakiri ya kwamba huyu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Kila ulimi utakiri ya kwamba yeye ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Nataka nimseme Yesu leo ya kwamba yeye ni Bwana wa mabwana. Hakuna Bwana kama Yesu. Yeye ni Bwana mbinguni, yeye ni Bwana duniani, yeye ni Bwana chini ya nchi, yeye ni Bwana kwenye maeneo yote, kwenye viumbe vyote, kwenye kila kitu, maana vyote viliumbwa kwa yeye. Biblia inasema pasipo yeye hakuna kitu chochote kilichofanyika. Vitu vyote vyote pamoja na wewe vilifanyika kwa yeye, vilifanyika kwa uweza wake. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, naomba mtumikie Yesu. Yesu ataponya kila kisichoponyeka. Ninamhubiri anayeweza kuponya. Alimponya Shadraka na Meshaki na moto wa tanuru. Huna moto wa tanuru. Alimponya Shadraka na Meshaki na Abednego, alipona. Aliwaokoa. Aliwaokoa vijana mashujaa. Aliwaokoa akawaponya. Akawaponya. Napomalizia maneno haya, mfalume baada ya kuona hawa hawajateketea na mwana wa miungu ameshuka juu yao, ndipo alipoandika tangazo ninalotaka nikutangazie. Mfalme wa Babeli aliyekuwa anatawala dunia ndiye mfalme wa kwanza kutangaza ya kwamba hakuna Mungu anayeokoa kama Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego. Na akasema atakayesema neno lolote lililo kinyume juu ya Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego atang'ofolewa viungo vyake vyote, familia yake itafanywa jaa, itafilisiwa familia yake. Atakayenena neno kinyume na Mungu wa Shadrach na Mungu wa Abednego na Mungu wa Meshaki, atakayesema, mfalme alikiri, alisema kwa kuwa hakuna Mungu anayeokoa kama Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Akasema hakuna anayeokoa kwa jinsi hiyo. Nataka nikwambie, mtumikie Mungu wa Yakobo, mtumikie Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, mtumikie Mungu huyo. Mfalme alitangaza, aligeuka kawa mhubiri, Akawa mhubiri, akasema hakuna Mungu anayeokoa kwa namna hii. Yuko Mungu anayeokoa, yuko Mungu anayeokoa, yuko Mungu anayeokoa. Leo atakuokoa kwenye tanuru unalopitia, uko kwenye tanuru lolote. Mungu wa Meshaki, Mungu wa Abednego, Mungu wa Meshaki na Abednego atakuokoa kwenye tanuri ambalo unalo. Yesu akishuka moto unazima. Yesu akishuka moto unakuwa kuburudisha. Mateso ulionayo leo yanageuka kwa jina la Yesu. Mateso ulionayo yanageuka. Mateso ulionayo yanageuka. Maka Yesu yuko pamoja nami hapa. Yesu yuko hapo, yuko pamoja nami. Biblia inasema tena utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Nataka nikwambie mwanaume Yesu, hakuna moto unaweza, hakuna moto waweza kusimama. Mwanaume Yesu anaposhuka kwenye moto, mwanaume Yesu anaposhuka, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana anaposhuka, alishuka kwa Shadraka na Meshaki na Abednego. Ameshuka kwako, ameshuka kwako kwa jina la Yesu. Pokea kupona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafunga kazi zote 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 za shetani, nazifunga kazi zote zote za shetani, nazifunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafunga kazi za shetani, nazifunga magonjwa ya aina zote, roho za aina zote, kazi za shetani zote zote, toka, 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 toka mashetani, toka majini, toka mapepo, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ufunguliwe, ufunguliwe, uwe huru, upone kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, upone kwa jina la Yesu, ufunguliwe kwa jina la Yesu, ufunguliwe kwa jina la Yesu, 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 mwana Mungu aliye hai. Unanisikia kwa njia ya redio? Rudia maneno haya ya kuokoka. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu. Leo nimekuamini wewe ni Bwana na Mwokozi. Naomba damu yako inioshe na kunitakasa. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniponya. Tangu sasa nitakutumikia wewe, nitakutumikia wewe. Kwa jina lako Yesu nimeomba. Umenisikia kwa njia ya redio, ni mgonjwa. Sasa nakemea magonjwa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya aina zote, mapepo ya aina zote, majini ya aina zote, mikosi, mizimu, mapepo na roho zote kutoka kwa shetani, kazi zote za ibilisi, kwa jina la Yesu nimekukemea, toka kwa watu hawa, toka katika miili yao na katika nyumba zao na katika mapito yao, toweka kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu, uwe mzima tangu sasa. Mungu, asante kwa kunisikia na asante kwa kuwabariki watu hawa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen.
Meshaki na Abednego walitetea imani yao hata mwisho. Kwenye tanuru kubwa ile ya moto walitetea imani yao hata mwisho. Jichunguze ndani ya moyo wako, kama wewe unaweza tetea imani yako, ona uombe, mwisho wake utashinda. Jichunguze ndani ya moyo wako, kama wewe unaweza tetea imani yako, ona uombe, mwisho wake utashinda. Tukumbuke kisa cha Danieli alipotupwa tunduni mle mwa simba, hakumkana, hakika Mungu wake alitetea imani yake hata mwisho. Tukumbuke kisa cha Danieli alipotupwa tunduni mle mwa simba, hakumkana, hakika Mungu wake alitetea imani yake hata mwisho. Jichunguze ndani ya moyo wako, kama wewe unaweza tetea imani yako, ona uombe, mwisho wake utashinda. Jichunguze ndani ya moyo wako, kama wewe unaweza tetea imani yako, ona uombe, mwisho wake utashinda. Dunia ya dhambi na mauti, tuitetee imani yetu hata mwisho. Katika shida, mateso na magonjwa, tuitetee imani yetu hata mwisho. Dunia ya dhambi na mauti, tuitetee imani yetu hata mwisho. Katika shida, mateso na magonjwa, tuitetee imani yetu hata mwisho. Jichunguze ndani ya moyo wako, kama wewe unaweza tetea imani yako, ona uombe, mwisho wake utashinda. Jichunguze ndani ya moyo wako, kama wewe unaweza tetea imani yako, ona uombe, mwisho wake utashinda.
Bwana Yesu asifiwe. Mazuri kweli. Baba Askofu Dr. William Benjamin, umetutia moyo. Mimi ni mmoja nimetiwa moyo sababu ninamtumikia Mungu. Waandalizi wa vipindi kwa lugha zaidi ya makabila 15, nanyi mmetiwa moyo, mmefuata Baba Askofu Dr. William. Neno kubwa aliyosimamia juu yake kwa mahubiri haya ni kusema kumtumikia Mungu. Unajua, ninazidi kusema ulimwengu unaharibika sababu watu ni wapagano. Watu wanacheza na jina la Yesu na wanainua vitu vya dunia kabisa Unapoona namna wanavipamba pamba vizuri sana, na watu wanakuja na wanakesha fasi ya vitu vibaya, miziki inapigwa kwa mwamba na wako wanafanya vitendo vibaya, na hii inaacha Yesu Kristo asirudi. Sababu wewe ni msomi wa Biblia, maneno aliyoyanena katika Injili ya Mathayo 24 juu ya swali la wanafunzi wake waliomtwiga, wakasema, Bwana Yesu, tuambie siku ya kurudi kwako ni wakati gani? Tuambie alama. Aliwajibu, sababu Yesu alikuwa mtu wa kutokuacha mtu ndani ya kutokufahamu. Alifanya orodha, aseme mtaona hii, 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 hii. Mambo karibu yote aliyatia kwa orodha. Na ukisoma Injili ya Mathayo 24 utaona aliyoyanena kusema nitarudi wakati maneno haya yatatimizwa. Sisi watoto wa sehemu hii ya Kongo ya Mashariki tumekwisha kuyaona yale yaliyo katika Injili ya Mathayo 24. Soma wewe mwenyewe hapo nyumbani. Alafu utajiuliza sasa, Yesu alisema tukiona hii atarudi, kwa nini harudi? Tunaendelea kuteseka kwa nini? Yesu harudi, na kuambia ni kwa sababu kuna watu wengi ambao hapendi wapotee. Ni mwenye mapendo, hata upo mwenye dhambi anakupenda. Ni kosa lako na langu liacha na shuka ulimwenguni kujipakaa dhambi zangu na zako ili akuokoe. Na amekuja kutimiza hiyo yote wakati tuliona namna aliteswa, alizarauliwa, alikamatwa kama mnyang'anyi, alitundikwa msalabani, alizikwa na akafufuka. Kwa siku hizi tunakuwa na kumbukumbu ya kuelekea namna gani alimaliza kazi yake katika ulimwengu, sababu alipomaliza alipaa mbinguni. Tumesherehekea siku ya kupaa kwa Yesu Kristo mbinguni. Kwa siku zilizopita ulifuata vipindi vyetu kwenye redio. Hao wenyewe wamenichagua, sitawaacha yatima, nitawatumia msaidizi, na hiyo ndio Roho Mtakatifu. Askofu Dr. William Benjamin asema kutumika, kuabudu, kusujudu. Zipo mambo karibu matatu haya alisimamia juu yapo, na tunapomtumikia tunaokoa dada yangu, kaka yangu, mama yangu, baba yangu ambaye anacheza na ulimwengu. Unapookoka hata una dhambi za aina gani, anakusamehe mpendwa. Ndiyo maana kusudi tuendelee kulia na kusema Mungu atusaidie katika vita ambayo inatutesa kwa miaka mingi huku sehemu ya Kongo ya Mashariki. Watu wageuke. Watu wakigeuka na vita inaisha. Utapenda jirani, sababu sote tuko viumbe vya Mungu, hata tunakuwa makabila mingi. Katika Kongo tuna zaidi ya makabila karibu 500, ni 400 na, lakini naelekeza kwa 500 hivyo. Hii kabila zote zitaokoka, nani ataweza kuchukia ndugu yake? Ndio maana neno hii kubwa ilikuwa maana sana kumtumikia Mungu. Nisiseme mingi sababu muda wangu unayoyoma. Nimalizia hapo nikisema asante sana wewe ambao umesikia. Labda una swali, unataka kuamua kitu katika maisha yako, ungali unacheza cheza na ulimwengu na dhambi za ulimwengu, kuja kwa Yesu. Yeye ni tayari kukuokoa. Tupo redioni kwenye madhabahu makuu ya Radio Sauti ya Injili Igoma Kongo, na hatukuone, lakini mambo yamekuwa maajabu ulimwenguni. Kama unatuandikia barua, tutakuombea. Ukisema ushuhuda yako ndani ya barua, usema nimeguswa, mahubiri ya leo kabisa imenigusa katika roho yangu, na nataka kuacha yote nilikuwa nimefanya mipango mabaya kwa ajili ya ndugu yangu. Oh, Bwana sifiwe. Tutashukuru, tutakuombea. Alafu nataka uandike anwani yetu ya Radio Sauti ya Injili, utuandikie ka barua kadogo tu, usema mimi fulani, anwani yako zote utie, nipo fasi fulani, nimeguswa na neno la Mungu, nataka Mungu anisamehe dhambi zangu na mimi nisipotee milele, niende mbinguni. Itakuwa shangwe na furaha huko mbinguni. Tutashangilia hapa kwenye kituo namna gani tumepata ndugu yetu, dada yetu ambaye amegeuka. Una karatasi na kalamu? Ikiwa ndiyo, basi andika anwani yetu ya redio. Tunahitaji kukuombea, na anwani yetu ni Radio Sauti ya Injili, kipindi Ujumbe kwa Wote, sanduku la posta ni 3413 Goma, jimbo la Kivu ya Kaskazini, Kongo. Hiyo ni nzuri kwa posta, lakini ukitaka tukusome mbio, kuna anwani ya teknolojia leo ya mitandao ambao umevuma sana ulimwenguni. Ile anwani yetu ya barua pepe ninaipenda, sababu unapomaliza kuandika unasukuma kwetu, kwa hiyo hiyo sekunde tunakusoma. Hivyo andike kwa utaratibu, kwa maandiko madogo madogo, usiandike herufi kubwa kubwa, pana ndogo ndogo, na usiache hewa ndani ya herufi nyingine, zote zinasongana pamoja.
Mumeelewa hiyo mtindo. Ukiandika rsigoma2015@gmail.com. Nzuri sana hiyo. Unapomaliza kuandika kuna kusukuma kwetu, kwa hiyo hiyo sekunde tunakusoma. Hivi tutafurahi kupata ushuhuda yako, kusema neno la leo nimeguswa, sitaendelea na dhambi tena kesho. Tutakuombea, tutakuongoza hata kwa kanisa kwenye unaweza kuabudu, itakuwa raha mno. Kwa kweli sina la ziada, nimesema mingi sababu ya kujazwa, na mimi nimesaidiwa kabisa kwa mahubiri ya Baba Askofu Dr. William Benjamin Richard ambaye ni mwenyekiti ya madhabahu makuu wa Antena. Ikiwa maana sana, pima kuchukua hata dakika chache za kutangaza namba za simu, tuone kama tunaweza kupata tunda kwa mara moja kwa simu mtu atakapotugongea. Mimi ni mtumwa wa Yesu, Mchungaji Ezra Kasereka Makoma ndiye kuwa kwa uongozi wa kipindi hiki cha Ujumbe kwa Wote. Nitafurahi tukipata ushuhuda wako kupitia simu. Karibu Baba Richard, na tuonane tena kwa vipindi vingine. Kwa heri.
Lifted up was he.